Tutashinda, sisi tutashinda, tutashinda tu kama wengine, ingawa dunia yatudharau. Tutashinda kwa damu ya Yesu. Oh, tutashinda,
Sisi tutashinda, tutashinda kama wengine, ingawa dunia inatudharau, tutashinda kwa damu ya Yesu.
oh, tu kama ingawa Baba yetu Mungu mkuu, ni wakati mzuri wa neno lako. Basi mruhusu mtumishi wako akanene maneno yaletayo uzima. Mtumie sawasawa na utakavyo. Na kwa kila mmoja wetu weka roho ya usikizifu na kuelewa na kulisadiki neno lako, ili kapate kutuwezesha kutembea mwendo mrefu wa imani. Utupiganie Mtakatifu na kutuokoa na mkono wa yule adui ambaye yuko tayari kutuonong'onezea, ili kusudi aliweke neno hilo katika miba, katika mawe na katika njia. Mtakatifu, tusaidie neno hili na likaanze kupata kibali katika mioyo yetu. Na kushukuru Mtakatifu, maana utafanya hivyo hata na kuzidi, katika jina la Yesu Kristo mwombezi wetu. Amen. Piga makofi. Haleluya.
Amen.
Karibu Yesu.
Amen.
Piga makofi.
Asante. Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na wasalimu nyote katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Basi kwanza ningependa kumshukuru Mungu kwa ulinzi na uzima aliotujalia. Amen. Pokeeni salamu kutoka kwa mke wangu, amewasalimu nyote katika jina la Yesu. Pia pokeeni salamu kutoka kwa mzee Pole, amewasalimu katika jina la Yesu. Amenipigia simu akasema ameshikika, ameenda kwa mazishi kule kwa kina Mwingo. Bwana Yesu asifiwe. Taka nimshukuru kwa niaba ya Reverend, taka nimshukuru Mungu kwa ajili ya ushirika wa juzi kwa Mama Christine Kadere. Tulikuwa na ushirika mzuri na Bwana akatubariki na mmoja wetu akaokoka, tukamwambia sala ya toba. Kwa heshima ya Reverend, naomba mama yule asimame. Mama simama, pigeni Bwana Yesu makofi. Haleluya. Wawe peli, mkaribishe rasmi, mkaribishe, umweke kwa kifua, na wewe ndiye mama yake mlezi. Nini kesho nitakuuliza wewe kabla ya Mungu kutuuliza sisi. Haleluya mama, vigelegele kwa mama. Haleluya. Karibu sana mama yetu. Jisikie uko nyumbani hapa. Amen. Vigelegele. Enegalola dunia minochona gandani bucha na wala moyo wangu na muritira Yesu atawale. Mwanangu enegalola dunia minochona gandani bucha na wala mimi moyo wangu na muritira Yesu atawale. Na wala moyo wangu na muritira Yesu. Haya na wala moyo wangu na muritira Yesu atawale. Na wala haya na wala moyo wangu na muritira Yesu. Haleluya! Bwana asifiwe sana.
Basi leo taka nisimame na neno la Mungu tukiongea juu ya kungojea wakati wa Bwana. Kungojea wakati wa Bwana. Haleluya. Tunaongea juu ya kungojea wakati wa Bwana. Amen. Haleluya. Soma nami Samueli wa pili 9 kuanzia 1. Reverend nisaidie.
Samueli wa pili 9.
Yes, Samueli wa pili 9 kuanzia hapo. Kungojea wakati wa Bwana. Kungojea wakati wa Bwana. Inawezekana una kitu.
Samueli wa pili 9 kuanzia 1.
Yes.
Kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema kwa ajili ya Yonathani?
Pigia Yesu makofi. Haleluya. Daudi akasema, kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli nipate kutendea mema kwa ajili ya Yonathani? Amen. Maneno haya yalinenwa na Daudi. Amen. Haleluya. Taka Mungu anisaidie nifundishe kidogo. Sitaki kuhubiri lakini kilipuka sawa pia tamshukuru Bwana. Haleluya. Maneno haya yalinenwa na Daudi. Amen. Haleluya. Daudi alinena maneno haya na ananena wakati ambapo amekalia kiti cha ufalme. Amen. Haleluya. Tunaona jinsi Daudi alivyochaguliwa na Mungu akiwa mtoto mdogo. Tunaona jinsi ndugu zake walivyomdharau huyu Daudi. Tunaona jinsi alivyomuua Goliathi huyu Daudi. Amen. Na tunaona kwamba hata baada ya yote Sauli alimpiga vita. Piga Yesu makofi. Haleluya. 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 Huyu Daudi baada ya kumuua Goliathi, Sauli alikuwa amepanga ya kwamba atakayemuua Goliathi atampatia binti yake, atakayemuua Goliathi atapewa utajiri, atakayemuua Goliathi hatatozwa ushuru. Lakini alipomuua Goliathi, Daudi alipotaka kumuoa yule binti Sauli, Sauli akamkataza. Lakini Daudi alivumilia, Daudi alitulia. Amen. Sauli akapatia mstari wa mwisho, akamwambia kama unataka nikupatie binti yangu, niletee govi 200. Govi za wanaume 200. Haleluya. Haleluya. Govi za wanaume. Yule mtu wa kiume anapotahiriwa anatolewa ile ngozi pale mbele. Basi zile ngozi ndio govi zile. Apeleke mia ngapi? Sema 200. Au ni good night. Haleluya. Haleluya. Apeleke govi 200 kwa Sauli ndio apewe mke. Na Daudi hakuvunjika moyo, akaenda akaua watu wanaume 200 na akiwakata kwa iwa mia magana maili govi akapeleka kwa Sauli. Haleluya. Haleluya. Alivumilia maana alikuwa anangojea wakati wa Bwana. Amen. Endelea.
2.
2.
Palikuwa na mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli, jina lake Siba.
Yes.
Basi wakamwita aende kwa Daudi, na mfalme akamuuliza, wewe ndiwe Siba? Naye akasema, mimi mtumwa wako ndiye. Mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yeyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu? Siba akamwambia mfalme, Yonathani anaye mwana hata sasa aliye na kilema cha mguu. Mfalme akamwambia, yuko wapi? Siba akamwambia mfalme, tazama, yumo katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari.
Basi mfalme Daudi akatuma watu akamwondoa katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. Basi Mefiboshethi mwana wa Yonathani mwana wa Sauli akaenda kwa Daudi, akaanguka kifudifudi, akasujudu. Daudi akasema, Mefiboshethi, naye akaitika, mimi hapa mtumwa wako.
Basi, haleluya, haleluya. Wakati Daudi anapigwa vita na Sauli, yule Sauli alikuwa na mtoto wake anaitwa Yonathani. Amen. Yonathani akampenda Daudi, ingawa baba yake alikuwa anataka kumuua Daudi, lakini Yonathani akampenda Daudi, maana alijua kwamba ndani ya Daudi muna utu wa Mungu, ndani ya Daudi muna utumishi wa Mungu, naye ndiye aliyechaguliwa na Bwana awe mfalme. Haleluya, haleluya. Yonathani akamwambia Daudi, Daudi, kuanzia leo nitakwambia siri za baba yangu na baba yangu hatakuwa wewe. Haleluya, haleluya. Daudi na Yonathani wakawa ndugu, akamwambia siri za baba yake. Amen, haleluya. Ikafika mahali Daudi akaingia kwa pango, Sauli akamfuata kwa pango. Amen. Lakini siri zote Daudi aliambiwa na Yonathani. Haleluya, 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 haleluya. Pale pangoni alipoingia Sauli akashikwa na usingizi pale pangoni. Maana Daudi alimtegemea Mungu, maana Daudi alimwomba Mungu, maana Daudi alivumilia, alingojea wakati wa Mungu. Haleluya. Walioambatana na Daudi wakamwambia Daudi, malizana na yeye mara moja, maana amelala. Daudi akasema siwezi, maana huyu ni mpakwa mafuta wa Bwana. Alingojea wakati wa Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Na baada ya kupata habari kwamba Sauli ameuawa, Daudi aliomboleza, akamlilia, akaugua, akasikitika ndani ya moyo wake na akaingia kwa zamu. Haleluya. Alipokaa kwa zamu sasa, haleluya, anakumbuka wema ambao Yonathani alimtendea. Yonathani amekufa, Sauli amekufa, familia imekufa, Daudi amekaa kwa zamu, anauliza, je, kunaye aliyesalia? Haleluya. Bwana Yesu alikwe. Haleluya. Daudi sasa amekaa, wakati umefika, amekaa, anauliza, je, kuna aliyesalia nyuma ya Yonathani, nyuma ya Sauli, nimtendee mema? Haleluya, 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 haleluya. Sauli akaambiwa huyu Daudi, kuna mfanyikazi aliyesalia Siba. Ukimuuliza yeye pengine atakueleza habari za nyumba ya Sauli, lakini sisi hatuna habari. Haleluya, haleluya. Akaitwa Siba. Siba akaenda mbele za Daudi, akaambiwa, je, katika nyumba ya Jonathan, katika nyumba ya Sauli kunaye aliyesalia, nimtendee mema? Siba. Haleluya, haleluya. Kwa sababu Siba alikuwa katika nyumba ya Sauli, alijua kila kitu, alijua hali zao, alijua tabia zao. Amen, haleluya. Umalikiza miaka 10 mnakuzamanya tabia za Mungu. Haleluya. Kumanya ibada fugulwarini sanga hii. Haleluya. Lakini Siba alikuwa na akili timamu, akasema kuna kijana mmoja wa Yonathani anaitwa Mefiboshethi, alivunjika mguu, yeye alitoroka, maana alipigwa vita na amevunjika moyo na akatoroka. Daudi akamwambia, sasa mwite ni mara moja. Piga Yesu makofi. Haleluya, haleluya, haleluya. Nasema nini mchana leo? Nasema ngojea wakati wa Bwana. Amen. Haleluya. Usivunjike moyo, maana Mefiboshethi alitoroka akangojea wakati wa Bwana. Sasa Mefibosheti akapatwa na magari ya mfalme. Shingo la chinalira. Kinaingia. Kinaingia. Mefibosheti na basi. Zile gari ni za Daudi na zamarikizwa mimi. Maana Daudi wekala adui wa baba na sawe na marikizwa. Amen. Haleluya. Amevunjika moyo lakini alitulia. Amen. Haleluya. Wakati mwingine una matatizo, unavunjika moyo, unasikia kuugua, unasikia kuumia, nasema ngojea wakati wa Bwana. Mefibosheti akaambiwa deka hii, vaa nguo zako, neta na mfalme. Achimanya basi nekamarigizwe. Haleluya. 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 Akaingia. Alipoingia katika nyumba ya mfalme Daudi akaulizwa, je, wewe ndiwe Mefibosheti? Akasema ndio mimi bwana wangu mfalme. Haleluya. Akaambiwa usijali. Mwambie mwenzako usijali. Sijali mimi. Nenyele mara ya kwanza gachifa. Mara ya pili kahula kidogo kekuzala yombe yoyosi. Haleluya. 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 Nasema ngojea wakati wa Bwana. Amen. Mefibosheti anakakamika, lakini Daudi akamwambia usihofu. Haleluya. Haleluya. Usihofu. Amen. Maana bila shaka kwa sababu ya babako, kwa sababu ya wema wa babako alinisaidia, nitakufanyia mema. Piga Yesu makofi. Haleluya. Haleluya. Akaambiwa kuanzia leo utakula meza moja pamoja nami. Piga Yesu makofi. Mefibosheti akaanguka, akalia kifudifudi, akaja kunena maneno ya kunyenyekea, achamba ni ani mino kuro wakola, hata huruma inonipe. Amen. Haleluya. Haleluya. Na maisha yake kuanzia hapo yakageuka, maana mashamba yao alirudishiwa, mali zao alirudishiwa. Amen. Ninasema mchana wa leo, mali iliyopotea kule iliyotoroka, uzima ambao huna tena, Bwana ataurejesha. Haleluya. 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 Hata Ibrahimu alingojea wakati wa Bwana, Ana alingojea wakati wa Bwana, Zakaria alingojea wakati wa Bwana, Yusuf alingojea wakati wa Bwana, Mordekai alingojea wakati wa Bwana, na Bwana akisema ndio, hakuna wa kupinga. Haleluya. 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 Bartimayo kipofu walijaribu kumzuia asipige kelele, haho ndio chambo tena kaza. Nyamazo la kelele, achamba ni lero. Haleluya. Uchikanywa upenzi kuza chakikare. Amen. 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 Ebe ni babo kwenda, ni babo kwenda. Nanzire himini namanya nani mwana wa kike. Haleluya. Haleluya. Nasema simama na Bwana, maana wakati utafika Bwana atakuinua, Bwana atakubariki. Hata ingawaje una pumu, sema Bwana niko mahali hapa, maana Bwana atatenda. Haleluya. Haleluya. Walipoambiwa nyamaza, Bartimayo aliongoza akasema niko hapa na rero amba ni mwana ni Yesu ye basi kuhola ni rero, sikuhola ni rero. Haleluya. Haleluya. Usiruhusu mtu akuvunje moyo.
Yes.
Unasikiliza kizungu moyo kwenda malo baba baba. Hewa unamanya mame kalonzi ukongokala ni wezi bazuzu kongoni. Haleluya. Haleluya. Nasema jitie moyo. Mefibosheti alizuia, alikaa, akavumilia. Haleluya. Akangojea wakati wa Bwana na Bwana alimtetea na Bwana alimuinua. Amen. Haleluya. Haleluya. Hata ile kiwete pale mlangoni alivumilia. Haleluya. Haleluya.
Piga Bwana Yesu makofi ya shukrani. Namwona baba hapa amekaa katika birika, amemaliza miaka 38, anapojaribu kujitupa mwingine anaingia. Hakuvunjika moyo, alingojea wakati wa Bwana. Haleluya. Haleluya. Alingojea wakati wa Bwana. Amen. Kali ni uandiamba kanigurire sumu nganga nuke duniani. Kimala kwenjira mjini njira siweza kusipa nafasi kawa ni hurumia wana vinilivyo kawa ni hurumia, lakini alikaa pale miaka 38 anangojea wakati wa Bwana. Haleluya. Wakati wa Bwana ukifika, ulipofika Bwana akaingia. Kulikuwa na watu wengi, lakini Bwana alimlenga yeye. Na asema kanisa limejaa, lakini Bwana atakulenga na Mungu atakuinua. Pale birikani walikuwa ni wengi sana, lakini Yesu, Roho wa Bwana akamwongoza yule mzee. Acha mwana malokole mzima, acha bona manya, mimi nikutaka pindi, unamanya ukongo weanza tawe, unamanya unataka kuwa mzima. Haleluya. Oh, mimi ni mkaza mwana wa tano na nyumbani bai akazala mosi wanajitolea wataka kuwa mzima. Haleluya. Haleluya. Umuti utishinda mwenehu mame yovyala ni gogo lishinda toka jito lako mwenehu. Hivyo amba bima mifrendi kimshinda kale mame nzima. Haleluya. Nasema ngoja wakati wa Bwana, vumilia pale, maana pale kuna baraka zako. Amen. Haleluya. Alipoambiwa jitweke godoro lako na uende, hakuuliza swali. Kambire tuna miaka mina mirongo mia nane nekala ha. Kana bongo una hapa nukupende unukaze. We mulola achimanya basi wakati ni wangu. Piga Yesu makofi. Haleluya. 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 Alisimama. Alijaribu kujikuta pale kwenye kigodoro. Akajikuta akainuka pu. Akibiro godoro. Akirunua tikitaki. Takambira asante. Werarua. Haleluya. Akaingia nyumbani, walimshangaa, anarukaruka, anakuja na babake. Anasema benzima, sema benzima yuya. Yuya anakuja. Nimeuona huo mkono wa Bwana Yesu, nimeuona. Bwana shangaa, maana Bwana atakupigania. Hali iliyo nayo Bwana ataiondoa, hali unayohisi Bwana, mwa wakati wa Bwana utafika, na sio sasa. Amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Pigia Bwana Yesu makofi ya shukrani. Wakati wa Bwana ndio sasa. Alivumilia. Ana alivumilia. Bwana akamtendea mema. Hali ambayo anayopitia, mambo yote anayopitia mama, ndugu yangu, baba, Bwana atakupigania. Haleluya. Haleluya. Methali 1:33 nifunge.
Mithali 1:33. Bali kila anisikilizaye
Bali kila anisikilizaye Haleluya, Yesu makofi.
atakaa salama.
Bali kila anisikilizaye, haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bali kila anisikilizaye atakaa salama. Kaa usikilize Bwana. Amen.
Amen.
Mtii Bwana. Amen.
Amen.
Maliza ule kwapo.
Naye atatulia bila kuogopa mabaya.
Naye atatulia bila kuogopa. Tusimame sote. Tusimame. Tusimame. Pigia Bwana Yesu makofi ya shukrani. Namuona shangazi yule ambaye ameambiwa hapa ni shangazi yangu, ni mdogo wa babangu. Amen. Mungu wa Kidimbwi. Haleluya. Walipo watu wasema amesimama. Yaani Bwana amemfungua. Pigia Yesu makofi.
Naomba tu kitu kimoja hapa. Naomba kitu kimoja, kile cha mlole mimi. Amen. Ule mstari tutasoma sote, ule mstari ule 133 pole pole. Tutarudia nyuma yako.
Bali kila, ngoja niwekee. Bali kila nisikilizaye
Turudie. Kila anisikilizaye
atakaa salama,
atakaa salama,
naye atatulia
naye atatulia
bila kuogopa mabaya.
bila kuogopa. Pigia Yesu makofi. Bali kila anisikilizaye atakaa salama. Amen. Haleluya. Unasikia mengi yamekuvunja moyo pamoja na jamii yako. Ninasema ya kwamba amen, musikilize Bwana kama Daudi alivyomsikiliza Bwana, nawe utakaa salama. Hata wasema utakufa, hutakufa. Hata wasema utaanguka, hutaanguka, maana utakaa salama. Piga Yesu makofi. Haleluya. Hata paka anaposimama angurume na ndoto mbaya, ninasema utakaa salama na utatulia bila kuogopa mabaya, maana mabaya yako lakini hutayaogopa. Amen. Nyamalani anangu, mnamuna baba yenu mtere nyamalani anangu, akidza nyamalani ngira nyumbani. Angira nyumbani. Bekisha. Zama muloleni. Haleluya. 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 Simama na Bwana, maana bali anisikilizaye atakaa salama. Sikiliza Bwana. God mwingine kokola. Sikiliza ya Bwana. Amen. Turudie mara ya mwisho tuombe.
Bali kila anisikilizaye
Turudie.
atakaa salama, naye atatulia bila kuogopa mabaya.
Tufunge macho. Kiwa nawe moyo wangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Sijachelewa.
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Oh yes. Ndani yangu nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Nikiwa nawe ndani yangu, nikiwa nawe sijachelewa.
Oh,